Geukia jirani yako mwambie sahau yaliyopita. Geukie tu mwangalie usoni mwambie sahau yaliyopita. Mwangalie usoni kwa ujasiri. Ukiona mtu akuangalia usoni amefanya dhambi asubuhi ya leo. Mwangalie usoni mwambie rafiki, sahau yaliyopita. Mwambie tunamaliza mwaka, tumalize tukiwa safi. Si ndio? Ya, maisha yana mambo mengi sana ambayo yanahitaji consistency. Pambana bila kuchoka, si ndio? Kuna mambo unaanza yanaisha njiani, yanafeli, unaanza tena yanafeli, unaanza tena yanafeli, lakini haikufanyi usiendelee na maisha. Si sawa? Kuna siku mtu mmoja alisema, nimepumua sana lakini sijaona neema ya Mungu kwangu, sijaona fedha. Hebu leo acha niache kupumua kidogo, nione itakuwaje. Kuna mtu alishawahi kufanya hivyo? Maana yake pamoja na kwamba maisha ni magumu bado unapumua. Yaani kitendo cha kupumua maana yake ni kwamba bado uzima wa Mungu upo ndani yako, si ndio? Unaweza ukaifanya mazoezi ya dakika moja. Ngoja nisipumue dakika moja, nibane pumzi. Hapo mbele utajikuta tumeachia tu pumzi. Kwa nini? Kwa sababu maisha ndani ya Mungu ana kiki. Endelea kuishi, endelea kuishi, si ndio? Si ndio? Ya, ni muhimu sana kufahamu hilo. Maisha hayatasimama kwa sababu mambo yako hayaendi. Maisha yanaendelea hata kama mambo yako hayaendi. Niliwahi kufundisha hapa nikakwambia kama mambo yako hayaendi, nenda wewe. Si ndio? Usiamini sana. Mambo yanaweza kukukwamisha. Mambo unayaseti hayaendi. Mambo unayaseti hayaendi. Achana nayo. Nenda wewe. Si ndio apostle? If your things are stopping you from going, leave the things, you move. Kama mambo yanakufanya usiende, achana nayo mambo, wewe nenda. Ukanasema ukifika mambo yanakujaga yenyewe. Kwamba jamaa tulimwacha kumbe ni potential. Mambo yanaanza kujisogeza, si ndio? Si ndio? Si ndio? Mimi kuna watu nilikuwa nawabishia hodi, watumishi wa Mungu nilikuwa nawabishia hodi. Kipindi namtafuta Mungu kwa bidii, waniambie tu mambo machache. Lakini milango ilikuwa imefungwa, sina hela, sina sadaka. So milango ilikuwa imefungwa, natamani kuwasogelea niseme nao, watumishi wa Mungu mmefikaje hapa? Neema imewabadilishaje? Mnawezaje kumtumia Mungu kwenye maisha yenu ya kawaida? Mnawezaje kufanya vitu vya namna hii? Lakini vioo vilikuwa vimefungwa. Nikaachana na kuwauliza, mimi nikaendelea. Leo hii mimi hata sipigi simu, wao ndo wanapiga. Mtumishi umefikaje hapo? Mtumishi umefikaje hapo? Wangejua hata mwenyewe nashangaa nimefikaje hapa. Wote kwa pamoja tungemtukuza Mungu. Amen. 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 Ukubwa wa mtu haupo kwenye muonekano wa watu wengine nje. Upo kwenye vile anavyojiona yeye. Hivyo unajua watu wanaweza kuona wa kawaida, ila kama wewe haujioni wa kawaida, wewe ni mkubwa kuliko wanavyokuona wao. Si ndio? Yaani unaweza ukajiona wewe ni wa kawaida. Wewe unavyojiona wa kawaida utajiweka kawaida na watu watakuona kawaida. Ila kuna namna ukijiona mimi si wa kawaida, kwa hiyo siwezi kufanya kama watu wengine. Siwezi kuishi kawaida, siwezi kufanya kawaida, siwezi kukaa kama mtu wa kawaida ukasema mimi si wa kawaida. Kwa hiyo yale utakayoyafanya atawaambia watu wewe sio wa kawaida, si ndio? Yeah. Tutakuwa na semina ya namna ya kufanikiwa mwaka 2026 ya siku kadhaa kama 5 hivi, ambayo sio lazima uje, mimi mwenyewe singetamani uje, ila nitafurahi kukuona. Amen. Elewa neno hili. Kutakuwa na semina ya siku kama 5 hivi ambayo haitafanyika Januari kama ambavyo mnadhani, ila itafanyika kabla ya Pasaka. Namna ya kufanikiwa kwa mwaka 2026. Sio lazima uje, na mimi mwenyewe sitamani uje, ila ningefurahi kukuona. Si ndio? Kwa sababu mafanikio ni option. Mafanikio sio lazima. Mafanikio ni option ni nini? Yaani sio lazima tufanikiwe wote, ni hiari. Mafanikio ni hiari. Yes, tuseme hivi ni hiari. Unataka kufanikiwa? Haya, njoo jifunze. Hutaki? Haya. Alimfurahisha Tony. Tony akiniambia, hii kodi nimeisikia. Nikimuuliza ulisikia wapi? Anasema kote. Ukiweka huko nasikia, ukiweka huko nasikia. So nasema sio lazima uje kwa sababu najua usipokuja kuna sehemu utanisikia. Na bado kodi ni ile ile. Mtu akikuuliza Prophet Dennis yuko wapi? Mwambie yupo Morogoro. Wapi? Acha usijibu, nyamazia tu hapo. Muda wetu bado. Amen. Amen. Nitakutangazia tunaingia mwaka gani? Jumapili ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaitwa ni mwaka gani? Lakini kwa huu mwaka ambao tunaufunga, watu ambao ni wa karibu na sisi wanafahamu tuko kwenye mwaka unaitwa the year of laboring for greater glory ahead. Hatujaleba. Hatujaleba watumishi. Tumeleba. Tumeteseka, tumepambania mavitu makubwa. Utukufu umekuja. Bado. Lakini tumeleba. So bado kuna utukufu tunasubiri hapo mbele. Unakuja lini? Wait and see. Wait and see. Wait and see.
Wait and see. Wait and see. Wait and see. Wait and see. Nataka nikubariki. Nataka nikubariki na somo moja la kufungia mwaka. Jepesi, simple, fupi. Umeelewa? Jepesi, simple, fupi. Halina mambo mengi, lakini lina uzito wa kipekee. Halina mambo mengi, lakini lina uzito wa kipekee. Kama unaandika, andika hiki kitu kifuatacho hapa. Andika, e Mungu, naomba unibariki na njaa. Basi hicho tu. Au Mungu nibariki na njaa. Ushakuona mtu anaomba njaa? Tamani nipate njaa ya chakula. Ushakuona mtu anaomba njaa? Hujawahi? Yeah, leo nataka uombe njaa sasa. E Mungu, naomba unibariki na njaa. Au Mungu nibariki na njaa.